Na ufungaji wa kambi ya upimaji wa kampeni ya Tembea na JKCI Linda Afya ya Moyo Wako, shughuli ambayo imeandaliwa na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi na watendaji wa taasisi hii kwa kuandaa shughuli hii na kunialika kuwa mgeni rasmi. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, leo ni siku muhimu sana katika kufikia malengo ya kitaifa katika sekta ya afya na ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambayo imekabidhiwa na serikali jukumu la kutoa matibabu ya kibingwa ya magonjwa ya moyo kwa wananchi. Wataalamu wa afya wamethibitisha kwa tafiti mbalimbali kwamba moja ya hatua muhimu ya kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni kufanya mazoezi. Hivyo, kwa taasisi hii ya moyo kuanzisha programu hii inakuwa ni mfano mzuri sana kwa jamii, kwani imeamua kuongoza kwa mfano na hivyo inakuwa rahisi sasa kwa wengine kufuata kwa kufanya mazoezi. Hivyo basi, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa JKCI na uongozi wa Wizara ya Afya Zanzibar kwa kuchukua hatua hii muhimu sana ya kuendesha kambi ya upimaji katika kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Pia nawashukuru sana wafanyakazi wa taasisi hii na wa hospitali ya Mnazi Mmoja mlioshiriki katika zoezi la upimaji kwa siku zote tano. Kwa hakika hili ni jambo kubwa katika kuimarisha huduma za afya na mustakabali wa afya za Watanzania na wa hapa Zanzibar. Ni matumaini yangu kuwa hii haitokuwa mara ya mwisho. Mtaendelea kutekeleza majukumu yenu kikamilifu na hivyo kufikia malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hii. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, mabibi na mabwana, takwimu mbalimbali za afya zinaeleza kuwa katika kipindi tulicho nacho kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutokana na mfumo wa maisha na aina ya vyakula tunavyokula. Hivyo magonjwa ya moyo ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka kwa wingi na yamekuwa yakiathiri afya za wananchi na hivyo kuathiri utendaji kazi na uchumi wa nchi kwa ujumla. Kutokana na hali hiyo, taifa letu limekuwa likitumia pesa nyingi za kigeni kwa kugharamia matibabu ya moyo na magonjwa mengine nje ya nchi. Napenda nitumie fursa hii kuipongeza taasisi ya JKCI kwa mipango mizuri na ubunifu wa mikakati mbalimbali ya kinga na tiba ya maradhi ya moyo hapa nchini. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi hii kwa kuendelea kuwajengea uwezo watumishi wetu wa afya hapa Zanzibar kama mlivyofanya, kama tulivyoshuhudia. Nawasihi pia mfike Pemba kwa ajili ya uchunguzi na kuhamasisha ufanyaji wa mazoezi kama njia bora ya kuimarisha afya zetu. Bila ya shaka wananchi wa Pemba nao wanahitaji huduma zenu na elimu hii kama mlivyofanya hapa Zanzibar. Nafarijika kwamba Dr. Kisenge ameshasema wana mpango wa kufika kule Pemba. Tunashukuru sana. Ndugu wananchi, ndugu viongozi, mabibi na mabwana, nafahamu kuwa taasisi hii imekuwa na utendaji mzuri sana tokea ilipoanzishwa. Hata hivyo, bado kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi ili kuyafikia malengo ambayo Tanzania tumejiwekea katika kuimarisha afya za wananchi kwa kutoa huduma bora na zenye kiwango cha kimataifa. Ni kupitia utendaji mzuri wa taasisi zetu za afya ndipo malengo yetu tuliyojiwekea yatatimia. Nafahamu kuwa tokea taasisi hii ilipoanzishwa mwaka 2015 imeweza kuwasaidia wagonjwa wengi sana, ikiwa ni pamoja na wagonjwa waliotibiwa kwa dawa na wagonjwa waliofanyiwa upasuaji wa kufungua kifua na ule wa bila ya kufungua kifua.
Matokeo ya upasuaji katika kipindi kilichopita yalikuwa katika kiwango kinachokubalika kimataifa. Hivyo basi, naendelea kusisitiza juu ya haja ya kuimarisha utendaji wenu ili kuongeza tija na watu wengi zaidi kunufaika na huduma zenu. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, nawasihi nyote muendelee kushiriki katika kambi mbalimbali za upimaji wa magonjwa na matembezi kama haya, kwani ni muhimu sana kwa afya zenu. Pamoja na kushiriki hapa, lakini kila mtu huko anakoishi atambue ya kuwa kufanya mazoezi ni kinga muhimu sana katika kuepuka magonjwa mengi na hasa yasiyo ya kuambukiza. Hivyo basi, sote kwa pamoja tuhimizane kuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi ili kuimarisha afya zetu. Aidha, tuwe na utamaduni wa kwenda kupima afya zetu mara kwa mara ili kubaini mapema kama tuna matatizo ya kiafya tuweze kuchukua hatua za matibabu stahiki. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, mabibi na mabwana, natoa rai kwa taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete katika uendeshaji wa programu hii waangalie jinsi ya kufikisha huduma hii ya upimaji kwa jamii pana zaidi. Hatua hiyo itasaidia kupambana na matatizo mbalimbali ya kiafya ambayo jamii imekuwa ikikumbana nayo. Kwa maana nyingine, tunashauri mfanye outreach programs mara kwa mara kwa mikoa ya pembezoni ili kupunguza wagonjwa wanaohitaji rufaa kuja Dar es Salaam kwa matibabu, badala yake watibiwe huko waliko. Hatua hiyo pia itasaidia kuwajengea uwezo wataalamu walioko huko mikoani. Kwa kuongeza uwezo wao, watatusaidia kuwahudumia vizuri wananchi huko waliko na kupunguza madhara ya magonjwa haya ambayo kama tulivyosema yamekuwa yakiongezeka kila siku. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru tena Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa kuandaa shughuli hii. Nawatakia utendaji wenye ufanisi zaidi katika kufanikisha azma ya kuanzishwa kwa programu hii ya upimaji na kufanya mazoezi ili kulinda afya ya mioyo yetu. Navipongeza vikundi vyote vya mazoezi na wananchi walioshiriki matembezi haya ya leo. Natoa shukrani kwa bendi kwa kutuongoza katika matembezi haya. Kadhalika natoa shukrani kwa vyombo vya habari vilivyoungana nasi katika matembezi haya na kuwapa taarifa wananchi wanaotufuatilia wakiwa majumbani. Kabla sijamaliza kabisa, napenda nijibu lile ombi la mkurugenzi mtendaji juu ya deni lao wanaotudai. Tumelipokea, tumesikia na tunatambua. Nataka niwahakikishie kwamba tutalipa, lakini nikupongezeni kwamba pamoja na kwamba mnatudai hamjaacha kutoa huduma. Endeleeni kutoa huduma na sisi tutahakikisha tunalipa. Lakini pia nataka nieleze kwamba utaratibu huu wa kuleta medical teams kama hizi ni utaratibu mzuri wa kuanza kujenga uwezo wetu. Sasa hivi tunajenga hospitali ya mkoa hapa mjini Magharibi katika eneo la Lumumba. Ni matarajio yangu kwamba hospitali ile itaanza kutoa huduma za matibabu ya moyo vile vile. Kwa hivyo tutakuombeni ndugu zetu wa Jakaya Kikwete, kwa kuwa nyinyi mmeshakuwa wazoefu, mje kutoa msaada kwa wenzenu ambao wataanza hapa Lumumba, ili na wenyewe wajenge uwezo kama ambao nyinyi mmeujenga. Nikiwa waziri wa afya nilishiriki katika uanzishaji wa senta ile na natambua jinsi mlivyoanza kwa hatua ndogo. Kwa hivyo mimi ni shahidi wa kwamba hatua ndogo hizi zinaweza zikafika sehemu tukawa na mabingwa wa kutosha kama ambavyo nyinyi mmefanya. Na nyinyi mlianza kwa medical teams kutoka nchi mbalimbali kuja kukusaidieni, lakini katika kipindi cha ugonjwa wa uviko walivyoshindwa kuja, bado mlikuwa mmeshajenga uwezo na mlionyesha kwamba tayari sasa mmeiva, mnaweza kutoa huduma hizo nyinyi wenyewe. Na sisi tuna mpango wa kufanya hivyo, na Mungu atusaidie tuweze kukamilisha jambo hili lifanikiwe. Mwisho, Tumwombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano, atuwezeshe kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa mafanikio zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kushukuruni sana wenu hapa.